Yes, zimesalia saa tu tena ni chache kwelikweli kuelekea kufungwa kwa dirisha kubwa la usajili kwa kuanza msimu wa 2025 2026 wa mashindano mbalimbali hususan ligi za ndani. Ikumbukwe dirisha la wachezaji wa kigeni tayari lilishafungwa siku kadhaa zilizopita, lakini ilikuwa imesalia kwa wachezaji wa ndani kwa wanaweza kufanya transfers, lakini kwa sasa tunapozungumza linaelekea kufungwa usiku wa hii leo. Timu nyingi zimeshafanya usajili wa kutosha, lakini kwa mujibu wa TFF timu ambayo haijakamilisha usajili mpaka wakati huu ni Fountain Gate peke yake, lakini wenyewe hapana shaka watakuja kukamilisha kwa sababu ni process ya muda mfupi tu kukamilisha usajili. But tukiachana na hiyo session hii tumekuja kuangalia juu ya deal ya Feisal Salum Fei Toto na uwezekano wa kwenda Simba siku ya mwishoni ikiwa zimesalia saa chache. Ikumbukwe katika vyanzo mbalimbali, sababu ya kuja na stori hii, nimeona vyanzo mbalimbali vikiandika kwamba Feisal anakaribia kukamilisha dili ya kwenda Simba, wengine wanaandika jioni, hivyo yani kila mmoja kwenye platformu yake anajaribu kuandika, na kimsingi baada ya vile nimepokea comments nyingi, message nyingi za watu kutaka kuuliza swali wakitaka kujua dili ya Feisal imekaje kaje, mazingira yake yako vipi, inawezekana akaenda kwa mnyama au vipi? Yes, watu wanataka kujua mpaka katika siku ya mwisho kabisa. Sasa nakuletea exclusive hii ya kufahamu vitu vingi katika dili ya Feisal, lakini kwa undani wake kwenda kuangalia uwezekano wa kujiunga na Simba, mazingira yako vipi. Wapo ambao wanaandika tayari amesha complete kwa maana amesajiliwa na Simba, lakini wapo ambao wanaamini kwamba muda ambao umebakia ndo watajiunga na Simba. Sasa mazingira yako vipi? Feisal Salum Abdallah Fei Toto, huyu ni nyota wa Azam, lakini ni nyota ambaye ana mkataba bado na klabu hiyo ya Azam, na siku za hivi karibuni tu ndo aliongeza mkataba wake wa kuendelea kusalia ndani ya viunga hivyo vya Azam Complex. Ni mchezaji ambaye kocha Florent Ibenge anahitaji kumuona akiwa kwenye kikosi chake kwa ajili ya kampeni ya misimu ijayo. Lakini hii story inatokea wapi? Story hii ndani yake kuna vitu viwili ambavyo vimepelekea story hii kuja kwa wakati huu. Jambo la kwanza, Simba mshambuliaji wao Steven Desse Mukwala ana ofa. Yes, kuna ofa imetoka Arabuni na inatajwa Libya ndiko ambako wanahitaji huduma ya Steven Desse Mukwala. Wanahitaji huduma yake kutokana na performance nzuri ambayo ameionyesha, lakini pesa ambayo aliweka mara ya kwanza kwa maana ya dola 700,000 ambayo alitanguliza mara ya kwanza imekataliwa na klabu ya Simba. Simba wanahitaji zaidi ya dola milioni 1 za Kimarekani. Maana yake nini? Maana yake ni zaidi ya bilioni 2 ambao wanahitaji kwa ajili ya kuweza kumruhusu Desse Mukwala aondoke. Sasa endapo Desse Mukwala ataondoka kwa hiyo thamani, kwa maana ya Simba kupata dola milioni 1, yani zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania, maana yake itakuwa imefikia au itakuwa imekaribia kuongezewa kidogo kuweza kumpata Feisal kwa kule alipo, kwa maana ya upande wa Azam. Feisal ikumbukwe ana mkataba na Azam, lakini Azam wameweka release clause katika mkataba wake, na release clause hiyo ni dola za Kimarekani milioni 1.4, zaidi ya bilioni 3.5 za Kitanzania, ili kuweza kumng'oa Feisal Salum ndani ya viunga vya Azam Complex. Sasa wanaamini, baadhi ya vyanzo vinaamini kwamba endapo dili ya Steven Desse Mukwala itafanikiwa kwenda Libya, maanake Simba itakuwa imepata fedha nyingi, fedha ambazo inakuwa tunasema transfer record kwa timu ya Tanzania kuuza mchezaji ghali kwa kiwango hicho. So kama ataondoka, maanake Simba itapata fedha nyingi. Ikishapata fedha nyingi, wataingiza pale kwa Feisal na kuongezea kidogo ili kuweza kupata saini ya Feisal. Kwa hiyo eneo la kwanza ya deal hii ya Feisal inatokea hapo. Hapo hapo tukibakia katika uwezekano wa kuondoka, kabla ya tuangalia mazingira ya pili ya deal ya Feisal kuzungumzwa kwenda kujiunga na Simba, tukiangalia mazingira ya Feisal ndani ya Azam, maana yake nini? Kama Simba watampata Feisal, basi wajue kwamba, au mashabiki wa Simba, wadau wa soka wajue kwamba Feisal ndiye mchezaji ghali zaidi ndani ya ligi yetu, ndiye mchezaji ambaye analipwa mshahara mkubwa zaidi ya wachezaji wote. Feisal Salum Abdallah anapokea roughly dola za Kimarekani 34,000. Yes, ndiyo ambayo anakunja kwa mwezi, dola za Kimarekani 34,000. Tukileta kwa fedha yetu, fedha ya Kitanzania, Tanzania shillings, ni zaidi ya milioni 90 kwa mwezi, zaidi ya milioni 90 kwa mwezi ndiyo ambayo anapokea Feisal ndani ya Azam. Ndiye mchezaji analipwa fedha nyingi zaidi. Sasa Fei yupo Azam tayari amesha extend mkataba kama ambavyo Azam wenyewe walithibitisha kupitia CEO wao Abdulkarim Amin Popat kwamba muongezea mshahara huo, na of course alisema muongezea mshahara, kutaja figa, mimi ndo nakupa figa kama exclusive part, lakini alieleza kwamba yupo na ameongeza mkataba kuendelea kusalia ndani ya Azam. Eneo la pili la Feisal kuhusishwa na Simba, kwa nini hii deal inakuja wakati huu? Simba wana mission maalum ambayo ina mission maalum ya kampeni ya kuwavuta mashabiki kwenda kujitokeza katika mechi zao, kwa maana ya kumradhi, mechi ya Simba Day, kwa ajili ya kwenda kujaza watu katika mechi ya Simba Day. Sasa upande wa pili inaonekana hii deal ya Feisal kwenda Simba ni kama deal ya kutengenezwa kwa ajili ya kuleta mashabiki ndani ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya tamasha la Simba Day. Feisal, deal ya Feisal ionekane kama ni exclusive part, ni sehemu ambayo inaficha eneo la Simba kuvuta mashabiki ndani ya Mkapa kwa ajili ya tamasha la Simba Day. So baadhi ya waandishi wameandika hii story. Huo ni upande wa pili wa shilingi. Waandishi, na huyu anabakia kuwa ni opinion. Waandishi baadhi ya waandishi wanaandika hii story kwamba Feisal anakwenda kujiunga na Simba katika siku za mwishoni hivi, mahususi inaonekana kwa ajili ya kutengeneza tamasha liwe na mvuto zaidi, na ndio maana taarifa hii haitokei kwenye sources za kuaminika za Simba. Yaani Simba wenyewe hakuna kiongozi ambaye kasema kwamba Feisal atakuja ndani ya Simba, hapana. Ila kuna watu wa nje, exclusive forces ndizo ambazo zinatengeneza hii deal ya Feisal kwenda Simba ili waweze kutengeneza hayo mazingira ya kuvuta mashabiki wengi ndani ya Simba Day. Lakini kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika, Feisal bado ni mchezaji wa Azam na ana mkataba na Azam na hakuna ofa yoyote Azam wameipokea mpaka sasa hivi. Dili ya Mukwala kuondoka kwenda Libya yenyewe bado haijakamilika for 100%. Maana yake inabidi ikamilike dili ya Mukwala kwanza, ipatikane fedha, alafu kwenda kuongea na viongozi wa Azam kumpata Feisal. Ukiangalia kwa muda ambao umebakia, kwa saa ambazo zimebakia kufanya move ya namna hiyo ni ngumu, inawezekana, lakini ni ngumu kukamilisha dili ya namna hiyo kwa uharaka wa kiwango hicho, kupata mchezaji mkubwa kama Feisal ambaye anakwenda kuvunja rekodi nyingi. Kama hilo jambo litatokea, haiwezi kuwa jambo la masaa machache kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaonekana bado halina mashiko kwa maana ya urasmi wake bado haupo, lakini tusidharau kila kitu. Wapo waandishi ambao wameandika, labda na wao wana taarifa za kuaminika katika vyanzo vingine ambayo inahusu hii deal ya Feisal. Lakini kutokea katika jukwaa hili kupitia mimi ambaye nimefanya research na kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea, basi hii deal ya Feisal kwenda Simba ni almost kwa wakati huu haipo. Simba wanamhitaji Feisal, iko ni kitu ambacho kipo wazi, lakini kama wanaweza kunasa huduma yake basi sio kwa dirisha hili, labda wasubiri dirisha dogo linalokuja au madirisha ya huko mbele makubwa, lakini kwa sasa hivi mazingira ni magumu ya Feisal kujiunga na Simba. Yes, kwa hiyo mpaka sasa ibakie hapo, na Jean Florent Ibenge ndo kaja kuleta ugumu zaidi kwa sababu amesisitiza anamhitaji Feisal katika mipango yake. Ni nyota ambaye anaamini ubunifu wake katika eneo la mbele, nguvu yake ya kufunga mabao ni silaha kubwa katika kikosi cha Azam. Na ikumbukwe Azam pia wanashiriki michuano ya kimataifa ambayo ni CAF Confederation Cup. Hivyo Jean Florent Ibenge anamhitaji Feisal kama moja ya silaha zake ili kuweza kwenda kufanya vizuri kimataifa, na kuna bonus nyingi ambazo timu imewekewa, yeye mwenyewe Jean Florent Ibenge amewekewa endapo timu itafanikiwa kufika group stage na kwenda hatua za mbele zaidi katika michuano ya CAF. Hivyo Florent Ibenge hayupo tayari kumpoteza Faisal kwenye kikosi chake, akiwa anajua mbele yake kuna picha kubwa katika michuano mbalimbali ambayo Azam wanakwenda kushiriki. So far mazingira yamelala hivyo katika deal hii ya Faisal, lakini chochote kinaweza kikatokea, na ikitokea chochote kimetokea, basi tutarudi tena katika jukwaa hile hile kwa ajili ya kwenda kuiangalia upande wa pili. Lakini kwa sasa hivi mazingira yako hivyo. Faisal yupo Zanzibar katika kikosi cha Taifa Stars kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kufuzu fainali za kombe la dunia dhidi ya Menas Niger ya kina Victorien Adebayor katika uwanja wa Amaan Complex. So in case of anything tutarudi hapa kuja kuiangalia deal ya Faisal na mazingira yote yatakavyokuwa, lakini kwa sasa shika hilo kwamba Faisal bado yuko Azam, hakuna mpango wa kutoka, hakuna mazingira ya kutoka, lakini Simba wanakwenda kupiga fedha nyingi kwa Steven Desse Mukwala endapo watafanikisha kuikamilisha hii deal yake ya kwenda Afrika Kaskazini kwa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1. Inatajwa milioni 1.1. Yes, kwamba ndo fedha ambayo Simba wako tayari kupokea endapo timu yoyote itahitaji. Na kama Desse Mukwala ataondoka, maana yake ndani ya Simba kwenye eneo la kushambulia wanakwenda kusalia washambuliaji wawili ambaye ni Jonathan Sowah kwa maana namba 9. Anabakia Jonathan Sowah pamoja na Selemani Mwalimu Gomez ambaye alikuwa na kiwango bora katika mechi ya kufuzu fainali za kombe la dunia dhidi ya Congo, ile Congo ya Brazzaville kule Massamba Debat, Brazzaville, Congo Republic. So hayo ndo mazingira ya hii deal kwa namna ilivyo na kila kitu unatakiwa kufahamu hicho kutoka hivi sasa. Hii ni Mzinga Sports na usisahau kusubscribe.